السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، بتوفيق الله تبارك وتعالى وقدرته ومشيئته tunaendelea na darasa yetu ya kitabu cha Sunanu At-Tirmidhi, tukiwa tupo katika hadithi ya 77, mlango wa 57. Qala Imamu At-Tirmidhi hadathana Ismail ibn Musa, katika mlango unaosema babu wudhui minan naum, mlango unaozungumzia jambo la kutia udhu mtu anapotoka usingizini. Qala At-Tirmidhi rahimahullah hadathana Ismail ibn Musa wa Hannad wa Muhammad ibn Ubayd al-Muharibi. Al-ma'na wahidun, bimaana hadithi ya Hannad na Ismail na Muhammad ibn Ubayd al-Muharibi ambao wote ni mashekhe wa Imam Tirmidhi wamepokea hadithi yenye maana moja. Anasema qalu, wote wamesema hadathana Abdussalam ibn Harbi, ametuhadithi sisi Abdussalam ibn Harbi, ametuhadithi sisi Abdussalam ibn Harb an Abi Khalid ad-Dalani an Abi Khalid ad-Dalani عن قتادة عن أبي العالية عن ابن عباس أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عباس alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam nama wa huwa sajidun, alilala hali ya kuwa yupo katika sijida, hata ghatta au nafakha. Ghatta au nafakha maana yake al-ghatit ni sauti yakhruju ma'a nafsi naim, pale mtu anapolala kuna sauti inatoka, au tanafus bi sautin hatta yusma' minhu sautu an-nafkh kama yusma' min an-naim, au mtu kutoa pumzi vile mpaka kukasikilikana kutoka kwake sauti, maana ni ishara mpaka ikajulikana sasa kuwa huyu kalala. Thumma qama yusalli, kisha akasimama anataka kusali. Faqultu ya Rasulullah, Ibn Abbas asema nikasema, ewe mjumbe wa Allah, innaka qad nimta, wewe umelala. Qala, akasema inna alwudhu'a la yajibu illa ala man nama muttaji'an, udhu si wajibu ila kwa yule ambaye kalala hali ya kuwa kajilaza. Fa innahu idha ittaja'a istarakhat mafasilu, ikiwa atalala akajinyosha, istarakhat, istarkha bimaana ni ile kukunjuka. Kwa hiyo istarkhat mafasiluhu, viungo vyake vile vinaachana, maana yake vinakunjuka kwa namna ambayo anaweza akatokwa na kitu chochote, kwa sababu mwili ule unakunjuka, unaachana. Ila hii hadithi ni dhaifu, kaisimulia Imam Ahmad, Abu Daud, lakini hadithi ni dhaifu. Wa Abu Khalid ismuhu Yazid ibn Abd al-Rahman. Wa fi al-bab an Aisha ibn Mas'ud wa Abi Hurairah. قال إمام Attirmidhi حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد عن شعبة عن قتادة عن أنس بن مالك قال، kutoka kwa Anas ibn Malik amesema kana ashabu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam yanamun, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam yanamun, walikuwa wao wanalala. Yanamuna bimaana walikuwa wanalala. Thumma yaqumuna fayusallun, kisha wanasimama wanasali. Wala yatawaddaun, Wala hawatii udhu. Kwa hiyo hii habari ni sahihi. Hadha hadithun hasanun sahihun. وسمعت صالح بن عبد الله يقول سألت ابن المبارك عمن نام قاعدا معتمدا. Mimi nilimuuliza Ibn al-Mubarak kwa yule aliyolala kakaa kitako alafu kaegemea, faqala, akasema la wudhu alayhi, huyu hati wudhu. Kana kwamba ile wudhu kwa mtu ambaye kalala mutajian, kana kwamba inafanywa kazi na baadhi ya watu wa fiqhi. Waqad rawa haditha Ibn Abbas Sa'id ibn Abi Aruba an Qatada an Ibn Abbas qawluhu ولم يذكر فيه أبا العالية ولم يرفعه. Yani mambo ambayo yanahusiana na sanadi. Wakhtalafa alulama fi alwudu'i min an-nawmi, wanawazuoni wamekhtalifiana katika jambo la mtu kuwajibika kutia udhu akitoka usingizini. Faraa aktharuhum, wengi wao wakaona alla yajibu alayhi alwudu, sio wajibu yeye kutia udhu, idha nama qa'idan, ikiwa atalala hali ya kuwa kakaa, au qa'iman, au kasimama, hata yanama muttaji'an, mpaka alale hali ya kuwa kajinyosha, kama ilivyokuja katika hadithi yenye isnadi dhaifu, hadithi ambayo kaisimulia Abdullah ibn Abbas. Kwa hiyo katika upande wa fiqh imechukuliwa fiqh yake kutokana na mantiki ya kimaana kuwa mtu akijinyosha viungo vile vinaachana. Wa bihi yaqulu Thawri wa Ibn al-Mubarak wa Ahmadu, wa wanaona alla yajiba alayhi alwudu idha nama qa'idan au qa'iman, akilala aliyekuwa kakao kasimama sio wajibu, hata yanama muttaji'an, mpaka alale aliyekuwa kajinyosha. Kwa hiyo kuna madhhabi ya Thauri, kuna madhhabi ya Ibn Mubarak na kuna madhhabi ya Ahmad. Hao wote ni katika ahlul ilm. Na Tirmidhi wakati anawataja hawa kipindi hicho hakuna madhhabi yanayojulikana kuwa ni Ash-Shafi'iyya wala Al-Malikiyya wala Al-Hanabila wala Al-Hanafiyya. Ni watu kunakili kauli za wanawazuoni mafuqaha wa miji. Sasa baadaye kulipokuja kupatikana istiqrar ya hizi madhhabu nne, na sababu yake ni kuwa kila alim aliyekuwa katika maulama anasoma usul za madhhabi hizi, alafu yeye ana tadayun katika upande wa fiqh kupitia madhhabu hizi, basi maana yake jambo likawa ni mustaqir, limetulizana, mtu kujinasibisha katika madhhabi ya Hanabila au Malikia au kadha. Na anaweza mtu kuwa asijinasibishe katika madhhabi yoyote ile. Na ahlu al-athar asili hawajinasibishi katika madhhabi yoyote. Yote ambaye atawafiki sunna, basi maana yake itakuwa ndio madhhabi yao. Na ahlu ilmi hawa wenyewe wao ambao ni watu wa madhhab vile vile ni watu wa athar, ila upande wa masala ya namna gani ya kufanya istinbatat za hukumu za kisheria, baadhi ya nukta nyingi ziko ambazo bila shaka ni nyingi ndio zinazopambanua kuwa hawa ni Malikia na hawa ni Hanafia na hawa ni Shafi'i, kufuata kauli ya Imam Shafi'i katika masala, lakini kauli ile imekhalif kauli ya Imam Ahmadi katika masala. Kwa hiyo Shafi'i wakachukua kauli ile na Hanabila wakachukua kauli hii kupitia kanuni zilizowekwa na ahlul ilmi. Ina maana Shafi'i wana kanuni hii ambayo kanuni hii maulama wa Hanabila hawaioni. Basi kuna vitu vingi ambavyo vipo kina Thauri, Ibn Mubarak, Al-Auza'i, Al-Layth ibn Sa'di, At-Tabari, Bukhari, wote walikuwa na madhahib zao. Na ndio maana hata shekhe wetu wakati tukisoma Sahih Bukhari, baadhi ya wakati anasema hii ndio madhhabi ya Bukhari mwenyewe. Yani Bukhari kama Bukhari, kuna baadhi ya masala kwa wakhalifu wengine, yeye kaona hivi. Basi yote ambaye anataka atafuata madhhabi ya Bukhari katika nukta ile, na ambaye kaona hapana, basi atafuata madhhabi ya mwingine, kama ilivyo misingi ya Imamu Muslim na Bukhari katika upande wa kuweka hadithi zao iko tofauti katika yale walioyafahamu ahlul ilm. Kwa hiyo mlango huwa kuwa alim katika maulama anaona hili ndiyo linafaa kwa sababu ya dalili hii na hii na hii, ni mlango kwa wazi. Na ambaye atakuwa ni muqallid atosheke na kauli ya mmoja katika ahlul ilmi, ambaye ana sifa za ilmu, mimi nitamfuata huyu. Basi ile ni jambo ambalo bila shaka limezungumzwa kikanuni za kielimu na taratibu zake. Madam yule alim ana ilmu na kauli aliyosema ni sahihi na mtu hajafikia martaba ya yeye kuweza kufanya istinbat, basi ina maana juu yake kutakuwa kuna wanawazuoni ambao watakuwa ndio viongozi katika kumjulisha dini yake. Kwa hiyo uwepo wa kauli za kina Thauri, Ibn Mubarak na Ahmadi ni miongoni mwa vipengele muhimu vinavyotuonesha juu ya hali za maulama kwa wakati ule, na ndio maana humkuti Imamu At-Tirmidhi akitaja Abu Hanifa, pamoja na kuwa kwa mujibu wa durusi za Sheikh wetu Abu Muhammad an-Najashi mara nyingi alikuwa akisema kuwa Ath-Thawri bila shaka baadhi ya akwali zake zinawafikiana na madhhabi ya Abu Hanifa, kutokana na ima kuwa Thauri alikuweko katika mji wa Kufa na Abu Hanifa alikuweko hapo, ima Thauri baadhi ya wakati atolea fatwa kauli za Abu Hanifa au yoyote vile, ila Abu Hanifa ni mkubwa kidogo kuliko Thauri. Waqala ba'dhum idha nama hatta ghuliba ala aqlihi, baadhi yao akasema ikilala mtu mpaka akazidiwa katika ile akili yake, sasa akashindwa, akawa hakumbuki, hafahamu chochote, hata ukimsemeza hasemi, kashazidiwa. Wajaba alayhi alwudu, itamlazimu atie udhu. Wa bihi yaqulu Ishaq, kana kwamba huyu tayari akili yake imefanya nini, imesha ondoka kwa namna ambayo hata akipumua, hata akitoa upepo hajui. Waqala Shafi'i, na Imam Shafi'i akasema, man nama qa'idan, yote ambaye atalala aliyekuwa kakaa, faraa ru'ya, akaona ndoto, au zalat maq'adatuhu, au makalio yake akaondoka katika position aliyoyaweka, katika ile sehemu aliyoyaweka, liwasani naumi, kwa utangulizi wa usingizi, bi maana akaisi ile kusinzia ile anayumba yumba. Kuna usingizi unakuwa mtamu sana ukiwa umechoka, alafu upo kwenye kikao huwezi kuondoka. Kuna usingizi unaupatapata unakuwa mzuri. Sasa alwasan maana yake ni awwalu naum, usingizi wa mwanzo ule wa kudona dona. Sasa kikai mara kayumba yumba, fa alayhi wudu, basi huyo itamlazimu atie udhu. Unaposoma kitabu cha Tirmidhi halafu ukapata kauli za wanawazuoni ndani ya kitabu hichi, kumbuka kuwa ni tofauti na vitabu vingine, kwa sababu baina ya Shafi na Tirmidhi hakukuwa kuna muda mrefu, kwa sababu Tirmidhi tabaka namba 11, Shafi namba 9, baina yao kuna tabaka Tirmidhi tabaka namba 12, halafu Shafi tabaka namba 9, baina yao kuna tabaka mbili tu, ya 10 na 11. Halafu hii ni katika upande wa mpangilio, lakini katika maisha ni kuwa Tirmidhi hakupishana na Imam Ash-Shafi sana. Kwa hiyo Tirmidhi alinakili kauli za Shafi'i zile zilizokuwa mbichi, zimetoka kwake mbichi, bimaana kinachotajwa katika kauli za Shafi'i hapa ndicho kilichokuwa kikifahamika katika karne tatu bora, wakati ambao Tirmidhi yuko hai. Lau kama kuna mwanawazuoni katika madhhabi ya Shafi'i aliyokuja baada ya Tirmidhi, basi angalisema si kweli Shafi'i kusema si kweli. Kwa hiyo Tirmidhi anakuletea kauli mbichi ambazo ziko fresh, hazijatiwa kemikali, ziko vizuri. Kwa wale waliokuwa ni mashafii kama kwetu Afrika Mashariki, wanapaswa kuzipitia kauli za Imam Shafi'i ndani ya Sunan ya Tirmidhi, wakaweza kuzisoma moja baada ya nyingine, wakajua kuwa Shafi'i katika jambo kadhaa yuko hivi. Na sisi tutakaposoma baadaye tukaweza kuimarika katika upande wa kufahamu fawaidi za hivi vitabu, tunaweza tukafanya bahathi maalum ya kutafuta akwali za Shafi'i katika Tirmidhi, tukazikusanya zote, halafu kisha tukazifanyia namna yoyote ile ambayo itakuwa ni kitabu ambacho ndani yake kuna fawaid za kutosheleza za kitaaluma. Haya yote ni mepesi mbele ya Allah. Allah tupe salama na uwepesi, atuhifadhi. Tupo katika mlango wa 58, babu wudhui mimma ghayyarat an-nar. Tuzungumzia suala la kutia udhu katika kile kitu ambacho kimebadilishwa na moto, kimepita katika moto. Mfano maziwa, ukiyanywa hivi hivi kama una udhu, udhu wako hautenguki, lakini ukishachemsha ukanywa unatenguka. Mwanzoni ilikuwa iko hivi. Ni hadithi ya 79. Qala Tirmidhi rahimahullah, hadathna ibn Abi Umar qala hadathna Sufyan ibn Uyayna an Muhammad ibn Amr An Abi Salamata an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alwuduu mimma massat an-nar, udhu unatiwa mimma massat an-nar, kwa kile ambacho kimeguswa na moto, ikiwa mtu atakula. Walau min thawri aqitin, walau min shunu, min thawri aqitin. Thawr aqat bimaana qit'atu min aqtin, na aqti makusudio yake labanun mujaffaf yabis, maziwa yale makavu au maziwa yaliyokaushwa. Hata kama atakula sehemu katika yale maziwa, madamu yamepitishwa katika kukaushwa kwake katika moto, yakakaushwa yale maji, alafu yeye akaja akala, basi maana yake itamlazimu kutia udhu. Kwa wakati wa mwanzo alikuwa hivyo. Qala faqala lahu Ibn Abbas, Ibn Abbas akamwambia Abu Huraira, anatawadau min ad-duhuni, je, vile vile tukajipaka mafuta mzee tutie udhu? Bimaana mimi nishakoga alafu najipaka mafuta ya nazi, bila shaka mafuta ya nazi yamechujwa kutoka katika nazi baada ya nazi kuchomwa moto, kupikwa ile nazi. Je, sasa nishajipaka jamaa, tutie udhu? Anatawadau min alhamimi, wasemaje tutie udhu kuhusiana na alhamim? Alhamim maana yake ni nini? Maji yanapochemshwa wakati ule wa baridi, halafu wewe ukaenda ukayakoga, ukaenda ukayanawa, ndio kilichokusudiwa hapo, min almai alhari, maji ya moto. Je, sisi tukishakoga maji ya moto, Abu Huraira, tutie udhu? Qala Abu Huraira, Abu Huraira akasema, ya ibna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, we idha samaita hadithan. Tazama Abu Huraira anavyomsomesha ndugu yake Abdullah ibn Abbas, anamwambia ewe mtoto wa ndugu yangu, idha samaita hadithan an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ukisikia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fala tadrib lahu mathala, usipigie mifano. Kwani ikiwa hivi je? Kwani ikiwa hivi je? Wewe kama utakumbuka katika darasa zetu, darasa yetu miongoni mwa durusi zilizopita, nakumbuka ilikuwa ni darasa ya usulu as-sunna, tulizungumzia kuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama wao wamehifadhi nidhamu ya dini, yani wao wamehifadhi ile nidhamu, ule utaratibu wa mtu kuichukua dini yake. Na kama mtu aliwahi kusikiliza ile darasa, tukazungumzia vitu vingi sana kwa kweli, ilikuwa ni darasa bila shaka ya usulu as-sunna, ndio. Kwa hiyo tulizungumzia mambo mengi. Sasa Abu Huraira anamfundisha Abdullah ibn Abbas, ukisikia hadithi kutoka kwa Mtume usipige mifano, usiseme mbona fulani kasema, hata msomi fulani kapokea kama hivyo, hata hivi. Yani usilete sura fulani ambayo itakuwa kama ina shaka, utapiga mifano, utalinganisha, utafananisha, usifanye. Kwa hiyo huu ni msingi kafahamishwa Abdullah ibn Abbas. Unapochukua hadithi, fungua moyo. Ukishafungua moyo, yapokee maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukishapokea maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, jisalimishe Ibn Abbas, ndugu yangu, ewe mtoto wa ndugu yangu. Bi maana alikuwa Ibn Abbas ni mdogo sana kuliko Abu Huraira. Kwa hiyo ewe mtoto wa ndugu yangu, jisalimishe katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala usianze kumpigia wala usianze kumpigia Mtume sallallahu alayhi wasallam mifano. Ukitazama ukaribu wa Abu Huraira na Mtume ni usahaba tu, lakini Abu Huraira ni mtu wa Yaman, Abdullah ibn Sakhar ni mtu wa Yaman mbali. Abdullah ibn Abbas ni mtoto wa ndugu yake Mtume. Abdullah ibn Abbas ni mtoto wa ami yake Mtume. Bi maana Ibn Abbas na Mtume ni ndugu, kwa sababu baba yake Mtume na baba yake Ibn Abbas ni ndugu. Kwa hiyo hawa ni mtoto wa ammi kwa ammi. Katika sura fulani utamwona Ibn Abbas ana ukaribu zaidi wa kusema mimi ndo nifundishe Abu Huraira kwa ukisikia kutoka kwa mtume usifanye hivi, lakini jambo ni la dini. Kwa hiyo kama la dini, position ya Abu Huraira na Ibn Abbas yote inakuja kwenye sahaba. Ana haki Abu Huraira ya kumkemea Ibn Abbas anapohisi anakosea katika jambo la da'wa, katika jambo la kuchukua elimu na kufikisha. Kama hapa alimwambia maneno ambayo bila shaka tukija tukisoma Sunanu Ibn Majah mbeleni huko tutayakuta au huenda tumeshayapita. Wallahu tabaraka wa taala nasaluhu an yahdiyana. Amin. وفي الباب عن أم حبيبة وأم سلمة ويزيد بن ثابت وأبي طلحة وأبي أيوب وأبي موسى. Kisha anasema waqad raa ba'd ahli al-ilmi, wameona baadhi ya wanawazuoni alwudhu'a mimma ghayyarat an-nar, wajibu wa mtu kutia udhu ikiwa atakula kitu ambacho kimeshapita katika moto. Wa aktharu ahli al-ilmi min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam wa tabi'in, na wengi katika masahaba wa mtume na matabi'in wa man ba'dahum, na waliokuja baada yao, ala tarki al-wudu, wao wanaona kuwa sio lazima wala sio wajibu kutia udhu mimma ghayyarat an-nar, kwa kitu ambacho tayari kimeshapita katika moto. Na kwa sababu hadithi hii ya 80 mlango wa 59 babu fi tarki al-wudu mimma ghayyarat an-nar imekuja kufuta au hadithi mbalimbali ambazo zimepokelewa zikijulisha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kula kitu ambacho kimeshapita katika moto na wala hakutia udhu. Bila shaka zimekuja kuonesha kuwa hili jambo tayari limeshafutwa. Babu fi tarki alwudu'i mimma ghayyarat an-nar. Qala imamu Attirmidhi hadathana ibnu Abi Umar qala hadathana Sufyan ibn Uyayna qala hadathana Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil sami'a Jabira, sema kamsikia Jabir qala Sufyan, amesema Sufyan hadathana Muhammad ibn al-Munkadiri an Jabir qala kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ana ma'ahu, anasema alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam wa ana ma'ahu, na mimi nilikuwa pamoja naye. Fadakhala ala imraati, akaingia kwa mwanamke min al-ansar, katika maansar. Fadhabahat lahu shatan faakala, yule mwanamke akamchinjia Mtume sallallahu alayhi wasallam mbuzi, Mtume akala. Yani angalia, aliingia Mtume kwa mwanamke katika wale wanawake wa Kiansar. Mtume sallallahu alayhi wasallama akafanywa ikram na yule mwanamke, akachinjiwa mbuzi. Si kwamba labda akapikiwa chakula, yani maana yake mbuzi. Je, Mtume anaweza kumwisha mbuzi wote? Lakini kafanyiwa ikram kubwa kutokana na nafasi yake. Hapa kuna mengi ya kujifunza kabla ya jambo hili la tahara. Jambo lenyewe ni kuonesha ikram. Masahaba walikuwa wakimkirimu sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini vile vile walikuwa wakimpa hadhi na nafasi yake, lakini vile vile walipokea yale mafunzo ya kuwa kila mtu kumpa hadhi yake. Bali hili jambo la kuchinjiwa Mtume mbuzi limeshatokezea sana tu. Watatu biqina'in min rutabin faakala minhu, akamletea qinaa. Qinaa maana yake ni nini? Qinaa maana yake ni at-tabaq alladhi yaakulu alayhi, at-tabaq alladhi yaakulu alayhi, ile sehemu ambayo ndo anaweza yeye kuitumia kula. Wa atatu biqinai min rutab faakala minhu, akamletea qinaa, sahani min rutab ambayo ndani yake kuna tende. Faakala minhu, Mtume akala hizo tende. Thumma tawaddaa lidhuhri salla, katia udhu kwa ajili ya alasiri akasali. So, thumma tawaddaa lidhuhri wa salla, akatia udhu kwa ajili ya dhuhuri akasali. Thumma nsarafa, kisha akaondoka. Fatatu biulalati, kisha yule mwanamama akamletea ulala. Ulala maanake baqiyati lahmi sha, kile kilichobakia katika ile nyama ya nani?
Ya yule mbuzi, ndo ulala min ulalati sha, si mnyama yule kapikwa, Mtume akala, baadaye akasali dhuhuri, bimaana alikwenda mapema. Baadaye yule mwanamama akamletea tena kile kilichobakia, faakala, Mtume akala, thumma salla al-asra wa lam yatawadda, akasali la asiri hakutia udhu. Na hii kaonesha kwa sababu ameshakula kitu ambacho kimeshapita katika moto, kama supu, kama nyama imechomwa imekaangwa, akala tena halafu hakutia udhu. Hii ni ishara ya kuonesha shunu, hii ni ishara ya kuonesha kuwa lile jambo lilikuwa tayari limeshaondosha. Na katajwa mwanamke wa Kiansar kwa sababu ni jambo limetokea katika mji wa Madina bila shaka. Wa fil babi an Abi Bakr as-Siddiq, wala yasihu hadithu Abi Bakr fi hadha al-babi min qibali isnadihi. Hadithi ya Abu Bakar ipo lakini haisihi. Tulisema Tirmidhi ni kitabu ambacho kina mambo mengi, na lau kama tunasoma kwa upana katika fani ya hadithi, basi ni kitabu kinachukua nafasi kubwa ya kusomwa na kutulizana watu katika kukisoma, kwa sababu Tirmidhi kataja hadithi kama hii iko iliyopokewa na Abi Bakar, lakini isnadi yake sio sahihi, halafu hadithi yenyewe hapa haipo. Tutaipataje? Kwa mujibu wa miongozo ya mashekhe wetu ni kwamba unasoma katika masanid au katika majamii, vile vitabu vikubwa vilivyokusanya hadithi za masahaba ala hida, hadithi za Abu Bakar peke yake kama Musnad ya Imam Ahmad na masanidi nyingine, kisha unatafuta hii hadithi iko wapi, au vitabu ambavyo vimeandikwa kimaudhui kama mfano vitabu vya Ilal ibn Abi Hatim na vitabu vingine ambavyo vinazungumzia ahadithi zilizokuwa zina ila kwa milango, kisha wanatoa ule uchambuzi wa zile ahadithi. Pia unaweza kuikuta hadithi ya Abi Bakar. Wala yasihu hadithu Abi Bakar fi hadha albab min qibali isnadihi, wa inma rawahu Hassam ibn Misakin an ibn Sirin an ibn Abbas an Abi Bakr as-Siddiq an Nabi sallallahu alayhi wasallam. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Insha Allah tufikie hapa, tutakuja kuendelea kwenye kipengele kinachosema wasahihu inma huwa an Ibn Abbas. Kwa tutakuja kuendelea katika nukta hiyo. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Kwa hiyo bila shaka tutakuja kuendelea katika maelezo ya hadithi nambari 80 katika mlango wa 90 katika mlango wa 59. Wallahu a'lam.